Yeah, I'm D44 D41 41 DBNKRC K Town. Don't forget this is Secret of Future one on one interview. So leo niko somewhere Kakuma Refugee Camp. Na kutackle kwa vitu ambavyo vimepitika Kakuma Refugee Camp. Tulijua kuwa kulikuwa striking ama protests ambayo ilifanyika hapa. So leo niko na some of the refugee ambaye atatuambia mengi kuhusu hiyo. So kuwa nasi hadi mwisho ili tujue mengi. So Mr. REHANI Fataki, which year did you arrive in Kakuma Refugee Camp and how long have you been here?
I arrived here in 2012 and I've been here for 13 years, going to 14 years. Yeah.
So ni kitu gani ulikuwa una expect kukuta ambacho hukukuta baada ya kufika hapa?
Sikutarajia kupata mazingira yenye joto kali au mazingira ya kuwa or to be in desert situation. Yeah, I thought maybe nitafika kwenye mazingira kama yale niliyokuwa nayo tu nyumbani, baridi kama hizo.
So na kitu gani ulikuwa tegemea kukuta ambacho by the way kufika ukakikuta ama baada ya kufika ukikosa?
Yeah, naweza sema nilikosa. Nilitegemea kukuta mambo mengi ambayo pia nilikuja kuyakosa. Like even the kind of education in Kakuma ilikuwa ni vigumu. Unajua Kongo nilitoka nikisoma Kifaransa, but nikafika hapa ikakuwa Kiingereza. Hivi ikanibidi nishuke darasa kabisa chini ili nianze kwa foundation. So hiyo sikutegemea kabisa kwenye maisha yangu. Yeah.
So turudi kwa question yetu ambayo ilikuwa ya siku ya leo. So the question was ya pili ilikuwa ni kuhusu the strike ambayo ilifanyika hapa kuhusu mambo na chakula, reduction of food, the lack of water. So kulingana na wewe unatuambiaje? So strike ilikuwa poa ama ilifaa iwe hivyo ama wakimbizi walifanya makosa kufanya hivyo?
Yeah, moja kwa moja labda tuangalie pia sheria. Unajua sisi ni wakimbizi, hatufai kujiwekea sheria mkononi. Lakini strike ni moja kati ya sheria ya mwananchi. Lakini sisi sio wananchi, hilo lifahamike. Japokuwa tunaiga hali ya wananchi, ila strike ilikuwa vizuri, strike ilienda sawa, wakimbizi ndio wana haki yao. Yes, wali strike, lakini kustrike inabidi iwe na limit. Kuharibu vitu za wenyewe na kuharibu vitu za wenyewe, kwa kuvunja vitu si vizuri. So kwenye kustrike, kama utastrike na amani ni sawa kupigania haki yako. Yeah.
So do you think I mean, hii integration ambayo imeletwa kati ya wakimbizi na host, kuna right fulani ama kuna ufair fulani ambao umefanyika ama bado ni unyanyasiko wa wakimbizi kuzidi kuwa mkubwa?
Inaweza kuwa pia ni unyanyasaji wa wakimbizi. Yeah, kwa sababu integration ni pale penye changing someone's status. Maybe saizi nitakuwa naishi Kenya as a Kenyan, not as a refugee. Unaona? So and we have our own identities. I'm a Congolese, someone is Sudanese, another one is Burundian, another one is Somalia. So vitu kama hizo. Sasa kila mtu anapenda nchi yake na kila mtu anapenda kuwa kwenye nchi yake. So unichange status yangu ikuwe kama ya Mkenya si vizuri vile, kwa sababu pia Wakenya bado watajijua wao ni Wakenya na sisi ni wageni tu. Hakuna vile tutakuwa sawa sawa. Yeah.
So unaweza kutuambia ni changes gani ambayo imeonekana sasa baada ya strike hiyo kufanyika ambao labda kitambo haikuwa, so baada ya kufanya strike so hiyo changes ikaonekana, ama kuna matunda fulani wanafunzi wakimbizi walipata baada ya kufanya striking?
Actually sijaona any changes after strike. Yeah, sijaona any changes. Watu walistrike, wengine wakaumia, vitu kama hizo, lakini sijaona any changes because tuliahidiwa kupata chakula na tukapata kile kile. Pia bamba chakula iliyoingia it was 820, 820, yeah, we still tulipata the same same tu amount. Yes, hakuja kuwa any change, hakuja kuwa any change kabisa hapo nyuma kulingana na strike. Yeah.
So kuna ni development gani ambayo umeona ukicompare na miaka ambayo ulikuja hiyo awali hadi sasa Kakuma pale imefika, so kuna development gani ambayo umeona ambayo at least kambi unaona ina develop kiasi?
Yeah, kumekuwa development nyingi. Of course we have seen improvement in healthcare, we have seen improvement in schools or education, and also in form of transport. Let's start with healthcare. Yeah, we have seen construction of many health facilities. Kama vile tulifika hapa tukapata hospitali zilikuwa chache, lakini currently tuko na clinic 7, tuko na clinic 6 whereby zilikuwa huko nyuma. So na hiyo yote ni in order to meet the demand of the people in Kakuma refugee camp. Pia tukiangalia kwa njia nyingine, hapo nyuma tulikuwa na Natumia vitabu kwenda nazo hospitali, unaona? Kuna vitabu hospitali wana record, lakini now you only carry a card where it only contains some few information to be typed in computer and all your data and your data will appear. So vitu kama hizo, so inarahisisha mambo kabisa hapo hospitali. Tukienda kwenye upande wa masomo, nakumbuka mimi nilisoma hiyo around 2012, tulikuwa tukikaa kwenye mawe, so vitu kama hizo, lakini ya tunatumia mawe, lakini kwa sasa watu wanatumia desk, vitu kama hizo.
So class mlikuwa tumia mawe.
Pia kumekuwa scholarship nyingi sana, Elimisha, elimu nyingi zimejitokeza kusaidia wanafunzi kuendelea na masomo yao. Pia tukienda pia kwa upande wa masomo, kumekuwa na improvement ya kubwa sana, kama vile masomo imekuwa digitalized.
Kubwa kabisa.
Shuleni pia wanaanza tumia hizo makompyuta nini, whereby ukitaka kuhama shule moja kwenda shule nyingine, kuna namba tu yenye unachukua tu, yaani unaweza enda katika kila shule yote ile, ni namba tu unaenda tu nayo tu na jina lako linapatikana huko kwingine. So si kama vile kitambo, sijui uanze tafutana sijui na madocument gani na gani uhame shule. So tukienda kwa healthcare nani, tukienda kwa transport, tunapata kwamba the main form of transport nilipata hapa ilikuwa ni baiskeli. I remember when I arrived here in Kakuma, tulitumia baiskeli from Kakuma town kufika mpaka refugee camp.
No.
But saa hizi naona mapikipiki zimejaa.
Big changes.
Yeah, big changes kabisa.
Wow.
Yeah.
So turudi kwa question yetu sasa. So kuhusu wakimbizi ambao wali strike siku hiyo, kuhusu kugombania haki zao za chakula na maji. So unawaambia nini? Walikuwa right ama kuna husika walitaka kuvika ambao si wao kabisa?
Actually kuna wahusika ambao walijivika si wao, kama vile sisi ni wakimbizi na tutabaki kwa wakimbizi, hapa sio kwetu. Yeah, kwa sababu nchi ni ya wenyewe. Hivyo Wakenya ndio wanafaa kustrike, lakini pia sisi ni wakimbizi, tulistrike, hatuja strike kwa mashirika ya kiserikali, tulienda kwa mashirika ya UN yenye kutupea si misaada. Tulipenda tu wajue matatizo yetu, lakini yaliyotokea kule ndio yalikuwa mabaya zaidi sana, kama kuharibu vitu za wenyewe na kusonga afya, kama vile barabara ilizuiliwa kwa usafiri wa kusafiri hapo, maybe kwenda Lokichoggio kuja Kakuma ilikuwa ni vigumu. So hapo tulianza kujivika uhusika ambao sio wetu. Kuzuia barabara inakuwa ni hali kubwa zaidi, yani ilisumbua sana, na hiyo si haikuwa haki yetu ya msingi kuzuia barabara, bali kwenda tu kwenye mashirika na kuwajulisha vile tunavyoteseka ndio ilikuwa muhimu.
So unaweza kuwa specific kiasi utuambia ni challenge ipi ambayo una face Kakuma kwa upande wako, ambao unaona hii challenge hii ikitatuliwa at least cha Kakuma kutakuwa maendeleo fulani ama kita change kwa hatua fulani kubwa.
Yeah, kama nilivyosema, sisi ni wakimbizi, na unajua wakimbizi ni watu ambao walikimbia makao yao kwa sababu kadhaa kadhaa. Yaweza kuwa sababu ya kivita, yaweza kuwa sababu ya kiuchumi, yaweza kuwa sababu ya njaa, vitu kama hizo. So inategemea. So lile tatizo ambalo mkimbizi alikimbia kwao, akitatuliwa hilo tatizo, basi atakuwa ameridhika. Yeah.
So kwa upande wako ni lipi? Sababu kama ulivyosema wakimbizi wametoka kwa kwao kulingana na tatizo zao. Si I mean hawakushare tatizo. Kuna ambao walikimbia vita, kuna ambao walikimbia njaa, kuna ambao walikimbia zile internal conflict kulingana na wenyewe kwa wenyewe. So wewe kivyako kuna kitu ambacho ukimbiza, si lazima ukitaje kabisa, lakini kwa upande wako ambao unaona inachukua asilimia kubwa wakimbizi, hii tatizo liwasumbua zaidi ukiangalia. So ni ipi ambayo ikitatuliwa kati ya hizo at least itakuwa na changes kubwa kati ya wakimbizi?
Of course, I can say, I'm confident to say that a good percentage of refugees wenye wamekimbia kwao, wengi wamekimbia vita. Because tukiangalia countries zenye nationalities that are in Kakuma recently, tukianza kuzihesabu hizo nchi ni nchi zenye hazina amani kabisa, nchi ziko na vita. Hivyo asilimia kubwa ya wakimbizi wamekimbia vita. So wakipewa tu amani itakuwa ni vizuri zaidi. Na unajua amani inachukua ni general word. Amani si amani tu afu mnyime chakula. Amani ni pale penye unapewa chakula, unapewa security, good security, unapewa maji ya kutosha na maji safi, na mahitaji mengine yote yale yakikamilika, basi kunakuwa kuna amani.
Wow.
Yeah.
So unawaambia nini wakimbizi wenzako ambao wanaenda ku strike siku hiyo? Vipi wajikosoe ama Waendelee na hiyo spirit, ama spirit ni poa kwao, inatusaidia sisi wengine. Kuna si kila mtu ambaye alienda, kuna ambao walibaki na walienda. So maybe ule kwenda kutugombania si bado alitutetea, ama kwenda siku huko kupigana kwa sababu yetu labda alikosea. So kulingana na wewe vile unavyoona hao ambao walienda, unawaambiaje? So waendelee na spirit hiyo ama kuna vile wajikosoe?
Yeah, unajua most of the times naweza sema solution nani, strike is not the solution always. So kuna njia nyingi sana za kutafuta solution apart from striking. So naweza sema walifanya vizuri kututetea, maana UN imeweza kujua matatizo yetu na imeweza kujua vingi kutuhusu. Yeah. Lakini tena kwa muda mwingine naweza sema kwamba si vizuri, kwa sababu sisi kama nilivyosema hapo awali, sisi ni wakimbizi na tutabaki kuwa wakimbizi siku zote. Alafu tena ijulikane kwamba wakimbizi tunapewa msaada na mashirika ya nje, si serikali. Alafu serikali tulijipata kwamba tunafunika shughuli nyingi za kiserikali kama vile kuzuia barabara, vitu kama hizo, shughuli zingi hazikuendelea hapo. So haikuwa vizuri sana si kufanya hivyo, bali tungeitisha tu viongozi wetu wa wakimbizi pamoja na wale wa Kikenya ama wale wa serikali wakae pamoja wazungumze swala hili pamoja na viongozi wa UNHCR kuliko kwenda ku strike, watu wengi wameumia, vitu kama hizo. So siwezi penda jambo hilo lijitokeze tena kwetu sisi wakimbizi, kwa sababu linahatarisha maisha ya watu wengine, wengine wanaumia, vitu kama hizo. Yeah.
Thank you, bro. So I am excited to meet you and I appreciate for your time. So don't forget, this is Secret of Future on one interview. I'm your host D44 D41, yuko 41 DBNKRC K-Town. Na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.